Karibu Sima Swahili Movies. Leo nimewaletea bonge la dude. Tuanzie hapa. Kuna mwanamke ameingia katika hii nyumba, anaitwa Christina. Christina amekuja kutoa onyo kali kwa Adesua, akae mbali na mume wake, aache kutuma meseji na kupiga simu mara kwa mara kwa mume wake akiomba pesa ya matumizi ya watoto. Na akamwambia hata hivyo, Adesua, unaishi maisha mazuri tu ambaye unastahili kuishi. Sasa hapa ndo tunagundua kwamba Adesua amezaa na mume wa Christina. Sasa Adesua akamwambia Christina aondoke katika nyumba yake. Christina hakuishia hapo tu, akamwambia Adesua, anajua unajipendekeza kwa mume wangu ili uzae mtoto wa tatu, sitaruhusu hilo. Sasa wakati huo huo kuna mtoto wa Adesua wa kike akamfata mama yake na kumwambia njaa inamuuma. Akamwambia ende jikoni, ataambatana naye hivi punde. Adesua akafanya maamuzi ya kumfukuza Christina katika nyumba yake. Nyakati za usiku, Adesua anaongea na simu na rafiki yake kipenzi. Anamwambia kwamba anajuta hata kumpigia simu baba watoto wake kuomba pesa ya matumizi, hata hajatuma. Alafu akamuita mke wake nyumbani kwake kumfanyia vurugu na kumkejeli tu. Sasa rafiki wa Adesua akamwambia, hivi Christina hana aibu? Ameona kukuibia mume haitoshi, sasa hivi anakukosesha hata matumizi ya watoto wako. Kwa nini anakufanyia hivi? Christina ni mtu mwenye roho mbaya sana. Sasa hapa ndiyo tunagundua kwamba Christina alikuwa rafiki kindakindaki na Adesua, na Adesua alikuwa ameolewa katika ndoa yake, lakini sasa Christina akawa amemuharibia ndoa ya Adesua. Yaani ni kama vile unalala unaamka unajikuta single mother. Hivyo Adesua alikuwa katika ndoa kabisa, halali kabisa. Adesua yuko anakumbuka yaliyopita. Kuna siku moja Adesua alirudi nyumbani na akawafumania aliyekuwa mume wake kitandani pamoja na Christina. Sasa alivyoliona hili tukio alizimia. Sasa amezimia, ameamka, anakutana na mume wake na akamwambia, mume wangu, niambie kwamba nimeota ndoto mbaya sana. Nimekuona wewe ukiwa kitandani na Christina. Sasa mume wa Adesua ikabidi avunje ukimya na kumwambia mke wake kwamba ni mahusiano ya muda mrefu. Yeye na Christina wamefikisha mwaka mmoja katika mahusiano na anampenda sana Christina. Hivyo Adesua wala alikuwa haoti, ni kitu ambacho kipo kabisa. Sasa hapa ndo bibie kugundua kwamba mume wake alikuwa anamsaliti kipindi amejifungua mtoto wa pili, yani yuko ananyonyesha, mwanaume akaenda kumsaliti na rafiki yake kipenzi kabisa Christina. Aisee, Adesua aliumia kweli kweli, lakini hakuna namna, kwa sababu mume wake alimwambia kabisa kwamba hawezi kuendelea na ndoa na Adesua kwa sababu anampenda Christina, hivyo watalakiane tu. Sasa tunarudi wakati uliopo. Adesua ameenda kutafuta kazi na ameambatana na binti yake. Akamuomba radhi huyu bosi wa kuitwa Odi kwamba amekuja na mtoto, alikuwa hana namna. Basi huyu Odi akamuelewa. Sasa wakaanza kuongea mambo ya biashara. Odi anataka kumpatia kazi huyu Adesua, kazi ya fashion consultant. Yani huyu Adesua atakuwa anamshauri nguo za kuvaa, anamdesignia nguo tofauti tofauti za kuvaa Odi. Odi ana pesa lakini hajui kuvaa, hajui avae nguo ya namna gani ya occasion tofauti tofauti. Ehe, unaweza ukawa una pesa lakini ukawa unavaa kachumbali kachumbali mpaka watu wakawa wanakuambia una pesa lakini hupendezi. Sasa huyu jamaa sasa ameamua kuajiri mtu ambaye atakuwa na mshauri na kumdesignia nguo tofauti tofauti ili awe anapendeza. Sasa huyu mwanamke akamwambia, wala usijali, nina uzoefu sana wa hiyo kazi, nitafanya kazi yako vizuri kabisa. Sasa officially huyu mwanamke akaajiliwa kazini hapa.
Adesua yuko na rafiki yake wa kuitwa Brenda. Sasa Brenda anamwambia rafiki yake Adesua, utawezaje kufanya kazi huku ukiwa na watoto? Sasa Adesua akamwambia rafiki yake atapambana hivyo hivyo, maana maisha ni magumu sana. Baba watoto wake amegoma kutoa hata shilingi 10 kwa ajili ya watoto zake. Sasa Brenda akawa anamshauri rafiki yake, kwa nini usiende kumtafuta tena baba watoto wako atoe hata pesa, maana mambo ni magumu sana rafiki yangu na nakuonea huruma. Lakini bibi wa kuitwa Adesua alikataa kata kata na kusema kwamba ataendelea tu kupambana mwenyewe baada ya udhalilishaji na kejeli za Christina. Hawezi tena kwenda kumtafuta baba watoto wake na kumwomba pesa ya matumizi. Adesua yuko kazini na Odi, wako wana design suti tofauti tofauti za kuvaa Mr. Odi. Sasa leo Odi pamoja na Adesua wameambatana mpaka nyumbani kwa kina Odi. Sasa Odi anaishi na mama yake na yeye ni mtoto wa kipekee kabisa katika hii nyumba. Sasa mama Odi akawa amekuja sebuleni na kumkuta Adesua, akamwambia karibu na akamuuliza wewe ni nani? Adesua akajitambulisha kwamba yeye ni fashion consultant na anafanya kazi na Odi. Basi mama huyu akamkaribisha Adesua na kuondoka zake. Mama Odi akamfata kijana wake na kumwambia, mwanangu, nimekutana na mwanamke mrembo sana huko sebuleni. Ni nani? Mama, yule nafanya naye kazi eh? Mwanangu, yule msichana ni mrembo sana anafaa kuwa mke kabisa yule. Ah, mama ushaanza mambo yako yule nishakwambia nafanya naye kazi, alafu naomba uniache maana kuna suti hapa nataka nijaribishe. Basi huyu mama akaondoka zake. Odi yuko anajaribisha suti tofauti tofauti ambazo Adesua amemdesignia Odi. Adesua ni designer mzuri sana. Kila suti ambayo Odi anajaribisha inampendeza sana na inaendana na rangi ya ngozi yake. Basi hakika wakawa wanampa sifa kedekede Adesua, maana amedesign nguo nzuri sana, na mama akawa anamsifia kijana wake, hakika anapendeza sana. Leo Odi yuko katika kikao. Sasa huyu jamaa akamwambia Odi kwamba ile suti uliovaa kwenye kikao mara ya mwisho umenunua wapi? Ndio Odi kumwambia huyu jamaa kwamba fashion consultant wake ndiye aliyemdesignia suti. Basi huyu jamaa akamwambia, mara ya kwanza nilipokuona na ile suti ulipendeza sana, nikasema hakika huyu jamaa lazima nifanye naye kazi. Hivyo Odi akawa amepata dili kubwa sana ambalo alikuwa akilipambania kwa muda mrefu sana, na huyu jamaa hakuacha kumsifia huyu jamaa Odi kwa kupendeza sana siku ile ya kwenye kikao chao ambacho walikutana kufanya kazi pamoja. Basi huyu jamaa akaondoka zake. Odi amerudi nyumbani akiwa na furaha sana na kumkumbatia mama yake na akamwambia, mama, nimepata dili kubwa ambalo nimelipambania kwa muda mrefu sana. Alafu huwezi amini, yule jamaa ameniambia mara kwanza aliponiona akaniona ni kijana smart sana ambaye ninafaa kufanya naye kazi. Alipoiona suti yangu, yani hapa sifa zote ziende kwa Adesua, lazima nimtoe out nimpeleke kwenye mgahawa mzuri sana afurahie. Hapana mwanangu, kwani usimuite Adesua aje ale hapa nyumbani tufurahie pamoja. Basi mama na kijana wake wakakubaliana kumuita Adesua nyumbani na kumkaribisha chakula cha nyumbani. Adesua akakubali mwaliko na kufika nyumbani kwa kina Odi. Basi wawili hawa mama na mwana wakawa wanamsifia sana Adesua kwa kazi nzuri aliyofanya. Sasa Adesua akawa anawaambia kwamba kuvaa na kupendeza ni muhimu sana. Vile unavyovaa humpa mtu taswira ya muonekano wako. Kama mtu ni smart, ukivaa rafurafu mtu hawezi kukuheshimu wala kukuthamini. Hivyo muonekano ni kitu muhimu sana. Basi mama naye akakubaliana na maneno ya Adesua. Leo Odi amewapa lifti watoto wa Adesua pamoja na Adesua mpaka nyumbani. Adesua akamshukuru Odi na watoto wake akawaambia waende chumbani. Basi Adesua akawa anaweka mazingira sawasawa hapa na akamwomba msamaha na kumwambia samahani, mazingira ni yako rafu kweli yani. Huyu jamaa akamwambia ni sawa, naelewa wewe ni mama na uko na watoto ni kawaida. Basi wawili hawa wakaketi na kuanza kuongea. Kwanza Adeswa akamshukuru Mr. Odi kwa sababu ni bosi muelewa sana, kutokana na Adeswa yuko na watoto, hivyo usumbufu unakuwa mwingi sana, na huyu Adeswa hana mfanyakazi wa ndani. Sasa huyu jamaa akamuuliza kwa nini hauna mfanyakazi kusaidia kazi? Akamwambia kwamba kupata wafanyakazi ni ngumu sana. Na huyu jamaa akamuuliza kwani baba wa watoto wako yuko wapi? Ndio Adeswa kumwambia kwamba nimetalakiana na mume wangu miaka 2 iliyopita, alafu wala hahudumii kabisa kuhusu watoto wake. Basi huyu jamaa akampa pole Adeswa na akamwambia hata hivyo wewe ni jasiri, endelea kupambana kuwapambania watoto zako. Sasa tunakuja upande mwingine wa hawa wawili. Sasa Christina imebainika kwamba ana shida ya uzazi, amefanyiwa vipimo na imebainika kwamba hawezi kushika ujauzito. Sasa upande wa mume wake Boma anamwambia mke wake apambane na hali yake kwa sababu yeye yuko na watoto wawili, hivyo hiyo ni shida yake peke yake. Kauli hii haikuwa njema kabisa kwa upande wa Christina, na akamuona kama mume wake ni mbinafsi. Kwa nini ajiongelee yeye mwenyewe? Kwa nini wasipambane wawili? Kwa sababu hawa ni wanandoa, wapambane kutatua hili tatizo. Lakini mwanaume huyu huwezi amini ni mbinafsi kweli kweli. Na akamwambia tena huyu mwanamke Christina apambane na hali yake, yeye atarudi kwa watoto wake. Boma akaanza kumpigia simu za usumbufu mke wake wa zamani Adeswa, akitaka kuwaona watoto wake, anataka kurudisha kambi. Sasa Adeswa akamwambia mume wake, hivi huna aibu? Hujawahi toa hata pesa ya matumizi, uko hapa unadai watoto kweli? Sasa huyu bibie ikabidi tu akate simu. Odi amegundua kwamba kuna kitu hakiko sawa kwa upande wa Adeswa, akamuuliza shida nini? Nimegundua kwamba hauko sawa. Ndipo Adeswa kumwambia huyu Odi kwamba baba watoto wake amerudi na anataka watoto zake. Sasa yuko na kasi sana baba watoto wake huyo, hajawahi kutoa hata pesa ya matumizi, aliwatelekeza. Sasa inakuweje anarudi nyakati kama hizi eti anataka watoto zake? Sasa huyu jamaa akamwambia Adeswa atulie tu, maana huenda jamaa amekaa na kujifikiria na amegundua kwamba amefanya makosa, basi tulia tu. Lakini huyu bibia akamwambia hapana Odi, mimi ni watoto wangu wale na natakiwa niwapambanie. Haiwezekani ametutelekeza siku zote hizi alafu aje tu from nowhere anataka watoto kweli? Basi huyu jamaa alifanya kazi tu ya kumtuliza Adeswa. Adeswa yuko anaongea na Odi bosi wake usiku za manane. Wanaonekana wakiwa na furaha sana katika haya mazungumzo yao. Sasa simu za usiku, siku za manane, kuna nini? Kuna nini kinaendelea hapa? Basi tutajua huko mbeleni. Sasa ghafla ikasikika hodi nyumbani kwa Adeswa. Adeswa kuamka kwenda kufungua mlango, anakutana na aliyekuwa mume wake na baba watoto wake Boma. Boma amekuja kufanya nini hapa? Sasa Boma yuko amelewa chakali. He, anataka nini? Sasa huyu jamaa anamwambia Adeswa kwamba hata kama wameachana, yeye ni mama watoto wake. He, ndio shida sasa hii ya kuzaa na watu. Unaachana na mwanaume lakini anakuona kama vile ni mali yake, kisa tu umezaa naye watoto. Ni hali tete kweli kweli. Sasa wakati huo huyu bibie akampigia simu Odi na kumwambia aje nyumbani kwake, anahitaji msaada wake. Ni nyakati za asubuhi. Boma anashtuka, anakuta watu wawili wako wanamtizama. Akamuuliza huyu jamaa ni nani? Ndipo Odi akamwambia Boma, wewe ni nani na unafanya nini hapa? Sasa huyu jamaa sasa Boma akamwambia Odi kwamba yeye ni mume wa zamani wa Adeswa. Basi Huyu Odi akamwambia, umeshasema ni wa zamani, sasa hivi wewe sio mume wake, hivyo ondoka katika hii nyumba haraka kabla sijakufanyia vurugu. Sasa huyu jamaa akawa amepandwa na hasira, akamwambia kabisa kwamba huyo ni mama watoto wangu na niko hapa kwa ajili ya kupata haki zangu za kuwa baba wa watoto wangu. Lakini Odi akamwambia aondoke haraka, maana atamfanyia vurugu. Ndipo Boma kufanya kuondoka katika hii nyumba. Basi na kuomba sana mtazamaji, kama bado hujabonyeza alama ya subscribe, na kuomba sana ufanye hivyo tafadhali sana kipenzi changu. Basi tuendelee sasa. Odi amemletea zawadi Adeswa. Kuna nini? Kama vile huu jamaa ameanza kumpenda single mother, watoto wawili. Unaambiwa kwamba watoto sio nuksi. Yaani huwezi ukasema kwamba eti sipati mume kisa watoto. Hakuna kitu kama hicho. Watoto ni baraka siku zote. Jipendezeshe, pendeza, kaa vizuri, katafute kazi, acha kujiweka ndani kama utumbo bana. Uko nje utaonekana na utapendwa. Upendeze, uwe kama ua, kama vile wanavyosema mwanamke ni ua na ni pambo. Pendeza mwanamke. Kuwa na watoto isiwe chanzo cha kufanya ufubae. Basi sasa leo huyu jamaa amekuja kumuomba Adeswa waende bichi pamoja kama familia, yeye Odi pamoja na watoto wa Adeswa na Adeswa pia. Adeswa akakubali, wakawa wameenda bichi na wakarudi nyumbani wakiwa na furaha sana. Sasa tunashuhudia namna ambavyo Odi anawapenda sana watoto wa Adeswa, anacheza nao na kufurahi kabisa. Adeswa akamshukuru sana Odi kwa siku hii ya leo na amefurahia sana. Basi huyu jamaa akamuomba Adeswa wapate kwenda kula chakula pamoja, wazungu wanaita date, waende kufurahi wawili tu. Basi Adeswa akamwambia huyu jamaa kwamba atachukua watoto zake na kumpelekea rafiki yake, na wawili hawa waende date pamoja. Adeswa ameenda date na Odi. Odi amevunja ukimya na akasema hisia zake kwa Adeswa na akamwambia kwamba anampenda sana Adeswa. Adeswa akamwambia huyu bosi wake ampe muda ajifikirie na atampatia majibu. Basi huyu jamaa akakubali kuwa na subra kupata majibu yake. Waswahili wanasema chelewa chelewa utapata mwana si wako. Sasa bibie akufikiria hata kwa muda mrefu, ikabidi akubali ombi la huu jamaa kuingia naye katika mahusiano, na akamwambia kabisa kwamba ninakupenda pia. Huyu jamaa akachanganyikiwa kweli kweli, akamwambia rudia tena, akamwambia ninakupenda pia. Basi huyu jamaa akamfurahia sana na kufurahi kweli kweli kuingia katika mahusiano na mwanamama Adeswa. Sasa kizuri ni kwamba huu jamaa anapenda pia watoto wa Adeswa. Kwa wewe single mother, ukipata mwanaume ambaye anapenda watoto wako pia, basi huyo ni mwanaume sahihi kabisa kwako. Odi amerudi nyumbani akiwa na furaha sana, akamsalimia mama yake. Huyu mama akaanza kulalamika, kwa nini kijana wake halali nyumbani siku hizi? Kuna kitu unanificha mwanangu, hebu niambie. Ndipo huyu kijana kumwambia mama yake kwamba ameingia katika mahusiano na mwanamke, ndio maana yuko bize sana siku hizi. Basi huyu mama akafurahi sana na akamwambia kijana wake amwalike basi huyo mwanamke hapa nyumbani wapate kula chakula pamoja. Basi Odi akakubali na kumwambia mama yake, wala usijali, nitakuja naye kesho hapa nyumbani. Odi leo akawa amekuja na mwanamke wake huyu Adeswa kumtambulisha mama yake. Sasa mama Odi alipomuona Adeswa akamuuliza, kwani leo pia uko na kikao hapa nyumbani? Mama, unaongea nini? Huyu ndio mwanamke wangu, mchumba wangu Adeswa, njoo hapa.
Unaongea nini mwanangu? Mwanamke mke wa mtu pia mwenye watoto wawili. Hapana mama, simi nikuelekeze, huyu ameshaachana na mume wake. Basi Adesua naye akajielezea kwamba ameshatalikiana na mume wake, kwa hiyo yuko single. Lakini huyu mama hakutaka kuelewa kabisa, na akamwambia kijana wake, yani mke ambaye ameachika alafu yuko na watoto wawili, na wewe unataka kuwa na mwanamke wa namna hiyo mwanangu? Basi huyu mama hakuelewa kabisa. Odi yuko anaongea na mama yake na akamwambia, mama, sikuelewi kabisa yani. Huyu mama akamwambia kijana wake, yani uko na mke wa mtu kweli? Hapana mama, nimeshakwambia ameachana na mume wake, umeshatalakiana. Huyu mama akamwambia kijana wake, yani mwanangu, hujielewi kabisa. Hivi fikiria, ameachana na mume wake, na wewe je, si anaweza akakuacha pia? Mwanamke ambaye ameshindwa kutulia katika ndoa yake ya kwanza hawezi kutulia kabisa. Basi huyu kijana akamwambia mama yake yeye yuko tayari kuwa na Adesua, hakuna vizuizi vyovyote ambavyo vitamzuia yeye kutokuwa katika mahusiano na Adesua, maana anampenda sana. Lakini mama huyu akasema hawezi kuruhusu kijana wake akawa katika mahusiano ya kawaida au mahusiano ya ndoa na mwanamke kama Adesua. Adesua amerudi nyumbani, anakutana na huyu Boma. Boma ni msumbufu kweli kweli, anataka watoto wake. Sasa Adesua akawa tu anamwambia huyu mwanaume anawezaje kuja na kudai watoto wakati alikuwa hatoi matumizi ya watoto? Hataki kabisa mahusiano yoyote na huyu jamaa. Huyu jamaa sasa anamwambia Adesua kwamba amemisi na anamtaka pia sasa hivi. Wakati huo sasa Odi akawa amekuja na kukutana huyu Boma, akamwambia kabisa aondoke katika hii nyumba maana hana chake hapa. Sasa huyu Boma akashangaa na akamwambia huyu jamaa, kweli wewe hujielewi, unawezaje kumpenda mwanamke ambaye ana watoto wawili alafu pia ameachika hivi, huna akili? Ndipo huyu Odi kukasirika na kumwambia Boma aondoke katika hii nyumba na asijaribu kurudi tena, maana atamfanyia kitu kibaya. Boma akaondoka kwa hasira. Odi yuko anamwambia Adesua kwamba simuelewi mama, analeta mambo ya ajabu, mimi nimeshamwambia kwamba nakupenda na siwezi kukuacha. Basi huyu bibia akamwambia Odi, taratibu, yule ni mama yako, usifanye vurugu yoyote tafadhali. Huku Odi yuko anafungasha kila kilicho chake, anaondoka katika nyumba ya mama yake. Mama anamwambia kijana wake, mbona mwanangu sikuelewi, unafanya nini? Unataka kuniacha? Ndiyo, maana sikuelewi, unanifanyia vurugu, hutaki mimi niwe na Adesua. Mimi nampenda Adesua na siwezi kuachana na Adesua kisa wewe mama, siwezi. Basi huyu mama akamwambia kijana wake, kweli mwanangu, hujali kabisa maumivu yangu, unamchagua mwanamke, unaniacha mimi mama yako. Mama, maumivu gani unayoongelea hapa? Mimi nampenda Adesua na hakuna kitu chochote kitakachoweza kututenganisha mimi na Adesua. Basi kijana huyu akaondoka na kumwacha mama yake hapa. Huku Christina amekuja kumwomba msamaha Adesua. Anajutia kwa yote ambayo aliyomfanyia Adesua, kumuibia mume wake na kumtenganisha watoto wa Adesua na baba yao, na akamwambia kabisa kwamba ana shida ya uzazi, hawezi kuja kuwa mama, hawezi kushika ujauzito. Basi hapa Adesua akagundua kwamba kwa nini sasa yule Boma anamsumbua sasa hivi, kumbe mambo yamekwisha haribika. Basi huyu bibia akamwambia ninaenda kutarakiana na Boma, hivyo kila mtu ataenda njia yake. Na huyu bibie akamwambia Adesua kwamba anajutia sana kwa kila kitu alichomfanyia kwa kuharibu urafiki wao ambao ulikuwa ni urafiki mzuri sana, yote kwa sababu ya wivu na ubinafsi wa Christina. Christina yuko anajutia tu hapa, lakini sasa huyu bibie wa kuitwa Adesua amemsamehe Christina, lakini hataki kurejesha urafiki wao kama zamani. Adesua yuko anamuomba Odi arudi nyumbani kwa mama yake na akatengeneze na mama yake. Sasa Adesua anamwambia Odi, mimi ni mama na wewe ni mtoto wa kipekee kabisa kwa mama yako. Naona mama yako anapitia maumivu makubwa sana, si haki kabisa wewe kuendelea kubaki hapa.
Baada ya kumbembeleza sana kwa muda mrefu, Odi akakubali na Odi akarudi nyumbani kwa mama yake na akamuomba msamaha mama yake, lakini akamwambia kabisa mama yake kwamba hawezi kuachana na Adeswa kwa sababu anampenda sana Adeswa. Mama yuko kimya tu na amekasirika bado. Mama Odi akafunga safari mpaka nyumbani kwa Adeswa. Adeswa akamkaribisha huyu mama nyumbani kwake. Sasa huyu mama akauliza watoto wako wapi? Ndipo huyu bibia kumwambia kwamba watoto wameenda kwenye sherehe. Basi huyu mama akamwambia watoto zako ni warembo sana, una watoto wazuri sana Adeswa, asante sana. Basi huyu mama akamuomba Adeswa aambatane naye waende nyumbani kwake, kuna mazungumzo anataka aongee na Adeswa. Basi wakaenda nyumbani kwa huyu mama. Huyu mama ameketi anaongea na Adeswa, anamwambia kwamba Odi ni mtoto wangu wa kipekee kabisa, sina mtoto mwingine na mtoto mmoja tu, lakini pia kijana wangu sijawahi kuona akiwa ameonyesha kumpenda mwanamke yoyote yule, ni wewe tu peke yake ndo anaonyesha kukupenda. Nilikuwa nataka kijana wangu awe na mwanamke mbichi kabisa, msichana mdogo ambaye hana hata watoto, ambaye hajawahi kuolewa, lakini nitafanya nini? Kijana wangu anakupenda, basi mimi nimekukubali. Basi huyu mama akawa amemkubali huyu Adeswa na akamwambia kabisa kwamba kijana wangu kuja kuniomba msamaha ni moja kwa moja nilijua kabisa kwamba wewe ndio umemtumaje kuniomba msamaha. Kijana wangu haniombagi msamaha. Hivyo nimegundua kwamba wewe ni mwanamke mzuri na ni mwanamke mwenye roho nzuri. Basi mama huyu akatoa baraka zake zote kwa huyu bibie kuwa katika mahusiano na kijana wake. Basi huyu kijana Odi akawa amefika nyumbani na Adeswa akamhabarisha sasa kwamba mama ametupa baraka zake. Basi ilikuwa ni furaha sana kwa hawa watatu. Sasa hapa movie imefika mwisho. Ehe, movie hii iko na mafunzo mengi sana, hususa kwa masingle mothers. Masingle mothers, msijikatie tamaa, kuwa na watoto sio kukosa mwenza sahihi katika maisha. Asante sana kwa kutazama Sima Swahili Movies. Like, share na kucomment. Pia fanya kusubscribe Sima Swahili Movies na kuomba sana udrop comment yako. Na wewe umejifunza nini katika hii movie? Ningependa kusoma ujumbe wako. Umejifunza nini na wewe pia rafiki yangu? Basi ni kuage kwa heri. Tutaonana tena kwenye movie nyingine.